Simanzi hiyo kuhusiana na mazishi ya Prince Baina Kamukuru. Mtazamaji, tuangazie sasa habari za michezo za kimataifa. Kashfa ya rushwa FIFA, vigogo Blatter na Platini hatarini kufungiwa miaka 7. Huyu hapa Jack Marcus kwa taarifa zaidi.
Ndoto za rais wa shirikisho la soka barani Ulaya UEFA Michel Platini kuwania kiti cha urais wa FIFA mwakani sasa zimeonekana kuota mbawa kutokana na kamati ya maadili ya chombo hicho kikubwa cha soka ulimwenguni kushauri wafungiwe miaka 7 pamoja na Sepp Blatter endapo watabainika na tuhuma zinazowakabili. Platini pamoja na Sepp Blatter wanaotumikia adhabu ya kusimamishwa siku 90 ndani ya FIFA. Kamati hiyo imebaini wanakosa baada ya kupeana fedha paundi milioni 1.3 zenye mazingira ya rushwa. Kamati maalum inayosikiliza shauri hilo na kutoa hukumu kabla ya mwezi ujao ipo chini ya jaji kutoka Ujerumani Hans Joachim Eckert, ambayo itaanza kupitia shauri hilo wiki hii na kulitolea hukumu. Tayari vigogo hao waliosimamishwa wameonyesha nia kubisha hodi mahakama maalum ya michezo ya usuluhishi CAS kwa lengo la kupinga hukumu hiyo ya kusimamishwa baada ya pingamizi lao kutupiliwa mbali na kamati ya maadili. Imebainika vigogo hao wamelipana fedha hizo bila kuwepo na vielelezo vya kuthibitisha madai ya Platini kuwa amelipwa kutokana na kuwa mshauri wa Blatter wa kiufundi kuanzia mwaka 1998. Wachezaji wa timu ya Real Madrid wamebainisha licha ya kipigo cha mabao 4-0 dhidi ya FC Barcelona, wana matumaini na kocha wao Rafael Benitez ambaye ni mchezo wake wa kwanza na miamba hiyo kutoka Catalan. Beki wa kati wa timu hiyo Sergio Ramos amebainisha kubebeshwa mabao hayo ni matokeo ya wao kucheza ovyo na kocha wao hahusiki na alama yoyote zaidi ya sasa kuonyesha mshikamano wa pamoja. Ramos ambaye katika mchezo huo alikuwa na wakati mgumu wa kubaini mbinu za washambuliaji wa Barcelona amesema kama mchezo huo tayari tetesi zilianza kusambaa kuwa Benitez huenda akatupiwa virago kama mchezo huo atafungwa. Mara baada ya mchezo huo, kocha Rafael Benitez amewataka wachezaji wake kusahau matokeo hayo na kujipanga namna kuzipunguza tofauti ya pointi 6 dhidi ya vinara wa ligi hiyo FC Barcelona wenye pointi 30. Baada ya michezo ya ligi kuu nchini Ufaransa maarufu kama Ligi 1 kuruhusiwa mwishoni mwa juma lililopita, karibu timu zote zimeendelea kuomboleza kabla ya michezo yao ikiwa ni kuwakumbuka waliouawa kwa mashambulizi ya mabomu jijini Paris. Wachezaji wamekuwa wakivaa vitambaa vyeusi pamoja na kukaa kimya kwa muda kabla mchezo kuanza, huku mashabiki wengi wakiwa wamevalia nguo nyeusi kama ishara ya kuwakumbuka wenzao waliotangulia mbele ya haki. Mchezaji Lassana Diarra wa timu ya Olympique Marseille naye ni miongoni mwa walioguswa kwa namna pekee na shambulio hilo la kigaidi kutokana na kumpoteza binamu yake. Timu ya Paris Saint-Germain PSG katika michezo yake mitatu ya ligi kuu itakuwa inavaa jezi maalum yenye ujumbe wa maandishi tupo salama Paris. Zaidi ya watu 130 wamepoteza maisha baada ya genge la magaidi wa kundi la IS kufanya shambulio la mabomu jijini Paris wiki mbili zilizopita.